Chumba cha utata cha marehemu Marco wa kundi la Zabron Singer, ile secret room ambapo inasadikika kwamba kuna uchawi, kuna ushirikina bado unaendelea. Mwamba bado hajafariki kwa yale ya mambo ya upande mwingine kwa masuala ya kiushirikina, lakini kwa ukweli na ishu iliyopo ni kwamba Marco wa kundi la Zabron Singer amefariki na hilo linafahamika, lakini kwa yale masuala ya kiushirikina kama vile ambavyo watu wanaamini kabisa kwamba marehemu Stephen Kanumba hajafariki, lakini pia na watu wengine ambao pia tayari wameshawekwa katika lile kundi la Freemasonic Group au Amasonic Group, yani 666 ambao ni 666. Mambo bado yameendelea kuweza kumwakia Marco wa kundi la Zabron Singer, na yote kwa yote watu wameendelea kudata na utata wa kifo chake. Hapo ndo mambo yameendelea kuwa ni mengi sana, licha ya kwamba tunajua ukweli uko wazi kabisa kwamba Marco wa kundi la Zabron Singer amefariki, ila mambo bado watu wanaendelea kufuatilia, watu bado wanaendelea kunyapia nyapia kuweza kujua kwamba hiyo secret room ama swala zima la kujihusisha masuala ya Freemason kwa Marco imekuwaje, na hata kifo chake, kwa nini kifo kiweze kuwa na utata? Yani mambo yamekuwa ni mengi sana kwa Marco wa kundi la Zabron Singer, ila nafikiri tusimalize sana maneno, tukutane kwenye comment hii. Ndo nafasi pekee kabisa kuweza kudrop comment zako, lakini mchongo ndo upo kama hivyo. Hii ni Hatuboi Media.